Hivi unawaza nini kuhusu braces? Lakini pia una mtazamo gani kuhusu watu wote wanaovaa braces au braces kwa ujumla? Na leo nitaenda kuweka baina mambo matano ambayo jamii yetu inaamini sana kuhusu braces, lakini kwa kawaida sio kweli. Twende kwenye video yetu ya leo. Hello my beautiful people, welcome to my YouTube channel. Kwa majina naitwa Dr. Lightness. Kama ni mgeni katika hii channel, karibu, lakini pia usahau kubonyeza hiyo button ya kengele hapo chini kwa video zinazofuata. Usisahau kulike hii video, comment kuuliza swali hapo chini, usisahau pia kushare hii video kwa ndugu, jamaa na marafiki wapendao. Karibu kwenye topic yetu ya leo. Leo nitaenda kuweka bayana mambo matano ambayo jamii yetu inaamini sana kuhusu braces, lakini kiuhalisia sio kweli. Karibu. Jambo la kwanza wanasema kwamba braces ni kwa ajili ya watoto. Hapana, braces sio kwa ajili ya watoto. Braces anaweza kuweka mtu yoyote mwenye umri wowote, uwe na miaka 50, uwe na miaka 60, uwe na miaka 40, uwe na miaka 30, miaka 10, bado hajachelewa wala hajawahi. Mtu yoyote ana uwezo wa kuweka hii braces, hawe tu na meno ambayo yapo na yanaonekana. Watu wengi wanaamini kwamba braces ni kwa ajili ya watoto. Hapana, braces ni kwa ajili ya mtu yoyote. Hapo ulipo hujachelewa, hata kama una miaka 50, hata kama una miaka 60, lakini unahitaji ku attain your beautiful smile kwa ajili ya maisha yako, ufurahi, uwe na tabasamu nzuri, nenda kwa daktari ili uweze kupata braces zako. Namba mbili, watu wengi wanaamini kwamba braces zinauma kila siku. Hapana, braces haziumi kila siku, ila siku ya kwanza kabisa na ya pili na ya tatu, wakati umewekewa braces utahisi maumivu ambayo yanaweza kuvumilika. Ukishindwa kuvumilia, unaruhusiwa kunywa paracetamol kwa ajili ya maumivu. Baada ya hapo maumivu yale yakishatoka, ndio basi tena unasema bye bye. So usiamini kwamba braces zinauma kila siku. Na 2 months of braces I don't feel it any pain na enjoy maisha yangu, sawa. Kwa hiyo braces haziumi guys, na hazina maumivu kila siku, sio ukweli. Namba tatu, wanaamini sana braces ni urembo. Oh my God. Yeah, of course, watu wengi wanaamini braces ni urembo. No, sio kweli. Braces ni matibabu ya meno ambayo yananyoosha meno. Kwa hiyo braces ni matibabu. Msiamini kuambiwa kwamba braces ni urembo. Labda tuseme braces ni matibabu, alafu next tuseme braces ni urembo. Hapo sawa, kwa sababu watu wengi wakivaa braces wanapendeza sana na braces zao. Kwa hiyo watu wengi wanahisi kwamba ni urembo, sawa, lakini sio kweli. First point, braces ni treatment, lakini the second point unaweza kusema kwamba braces ni urembo. Kwa hiyo braces sio urembo. Urembo unakuja pale tu watu wanapohisi kwamba ni vifaa vizuri, I don't know why, lakini braces sio urembo guys. Sawa, braces ni matibabu. Urembo fikiria next, okay, after treatment. Hapo tumekana sawa eh? Okay, namba nne, watu wanasema braces inaharibu meno. Braces haziharibu meno kabisa, huo ni uongo. Braces zinatibu na zinapanga meno yako uweze kupata tabasamu lako la maisha. Kwa hiyo watu wanapokuambia kwamba usiende kuweka braces utaharibu meno yako, sio ukweli. Whatever you are feeling uncomfortable with your smile, unahisi kwamba nikicheka mbona sipendezi, mbona meno yangu yameoteana hayako vizuri, nenda kaeke braces ili uweze kupata mpangilio wako meno uwe mzuri na uweze kupata tabasamu nzuri sana la maisha. I can't wait for mine. And the last one, namba tano, wanasema kwamba braces, ukiwa na braces hauwezi kula kitu chochote. Hapana guys, braces unakula kila kitu isipokuwa usile vyakula vigumu. Na hii madaktari tunasema kwamba ukila vyakula vigumu utaharibu braces, utakuta vile vyuma vitatoka. Mwisho wa siku uta delay treatment zako, utaanza kutumia more than 2 years, more than 3 years, 5 years kwa ajili tu ya kutokupata masharti vizuri. Sio kwamba ukiwa na braces hauwezi kula vyakula vigumu. Watu wanakula vyakula vigumu wakiwa na braces zao, mwisho wa siku wanatoa ile bucket, inabidi tunaenda kwa daktari wake akamwekea tena ile bucket. Kwa hiyo unakuta delayment ya matibabu inakuwa kubwa na haupati yale matokeo ambayo wewe unayataka kwa wakati ule unaostahili. Kwa hiyo fuata masharti ya kutokula vitu vigumu, kula vitu vilaini. Kama ni nyama unapenda, pika nyama laini, kula, lakini sio unakula nyama ngumu, unakula mamifupa. No, hapo sasa itakuwa utaona matibabu ya braces kuwa ni magumu.
Kwa hiyo unatakiwa kufanya kula vyakula vilaini, lakini pia kuna vyakula vichache sana ambavyo nitaenda kuelezea kwenye video yangu inayofuata ambavyo hautakiwi kula kabisa, na hutakiwi kula kabisa kwa sababu moja tu, inaweza kupelekea wewe kung'ang'ania kwenye baketi zako ukatumia wakati mgumu sana kutoa huko nguvu sana, mwisho wa siku ukaumiza fizi zako, lakini pia unaweza kung'oa baketi yako ukachelewesha matibabu, right? Kwa hiyo unakula vyakula vyote lakini viwe vilaini, okay? So nahisi haya ni mambo matano ambayo nimeweza kuweka baina na umeweza kuyafahamu. Nashukuru sana kwa kuangalia hii video na kutakia siku njema, na usisahau kulike hii video. Nikuone tena katika video yangu inayofuata. Bye bye.